Mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo matukio mengi sana ya kikatili na mauaji ya kutisha yamekuwa yakishamiri. Ni hivi majuzi tu tulisikia katika kata ya Magugu, kijiji cha Mapea, wilaya Babati, mkoani Manyara, mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7 aliuawa kikatili, na hivi karibuni pia mauaji mengine yameweza kutokea. Karibu sana popote pale ulipo. Hii ni Global TV. Mimi naitwa Hosea. Mwenyekiti wa kitongoji cha Dudie, kijiji cha Dudie, kata ya Ari, wilaya Babati, mkoani Manyara, aitwaye Sadikieli Mlundi ameuawa kikatili kwa kukatwakatwa na kitu chenye ncha kali katika shamba la chama cha ushirika Rift Valley Rivaku, akituhumiwa na mkazi wa kijiji hicho kuwa anajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mke wake. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Februari 23 ya mwaka 2024 katika kitongoji cha Meras, jirani na nyumba alipokuwa akiishi mtuhumiwa tukio hilo la mauaji, fundi ujenzi Theophil Bakari Hussein, ambaye amedai Sadikieli Mlundi alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wake na mara kadhaa alishawahi kuwaonya lakini hakusikia. Ndipo siku ya tukio hilo mtuhumiwa alichukua simu ya mke wake na kisha kuanza kuwasiliana na marehemu kwa njia ya arafa, akijifanya yeye ndio mwanamke huyu na kumweleza wakutane mahali, na alipofika ndipo akatekeleza mauaji hayo ya kikatili kwa kumkatakata sehemu mbalimbali za mwili wake hadi mauti yakamkuta. Na of course hii inatisha sana, na mke wa marehemu ameweza kuzungumza namna gani ambavyo ilikuwa, kwa sababu yeye ndio shuhuda wa kwanza wa kuweza kushuhudia tukio hilo, na ameweza kuelezea namna gani ambavyo alipokea simu ngeni akitakiwa aongee na mume wake, huku mtuhumiwa tayari akiwa tayari amekwisha tekeleza kile ambacho alikuwa kihitaji. Lakini pia Joseph Christopher ambaye ni mwenyekiti sasa wa kijiji hichi cha Dudie ameweza kuzungumza kile ambacho kiliweza kutokea. Hawa hapa mashuhuda wanatueleza kina gaubaga kuhusiana na mauaji haya ya kikatili ambayo yameweza kutokea katika kijiji hichi cha Dudie, kata ya Ari, wilaya Babati, mkoani Manyara. Karibu sana, twende sote sako kwa bako.
Naitwa Paulina Pascali. Mimi huyu ni mume wangu ambaye ni marehemu sasa. Hili tukio mimi mwenyewe sijui, sikulijua vizuri, lakini nilichokuja kujua ni nilipigiwa simu na ilitumika simu ya mume wangu marehemu ambaye ni Sadikieli Mlundi. Ilitumika simu yake kunipigia, lakini aliyezungumza ni mtu mwingine, sio Sadiki. Akaniambia mimi ninaitwa Teofili, unanifahamu? Nikamwambia sikufahamu. Nikamwambia Teofili wa wapi? Akaniambia Teofili, akaniambia mimi ni Teofili, lakini baada ya kumuuliza Teofili wa wapi hakutaka kujibu hilo swali. Akampa mume wangu simu. Baada ya kumpa mume wangu simu nikaongea naye. Akaniambia naomba uniombee msamaha. Nikamwambia nikuombee msamaha. Akaniambia ndio, niombee msamaha lakini nisamehe na wewe pia. Basi baada ya kuniambia hivyo akaniambia naomba unikute huku juu kwa mama Irene. Basi baada ya kuzungumza hivyo yule Teofili akachukua simu. Akawa anaongea yeye sasa, akaniambia mama, mimi ni Teofili, unanifahamu? Nikamwambia sikufahamu. Baadaye akaniambia huyu mume wako nimeshamuonya mara ya kwanza lakini hakutaka kunisikia. Sasa leo kile nilichokusudia nimekifanya. Kwa hiyo ning'oe kiungo gani kwa huyu mume wako? Nikamwambia naomba usimuue, naomba msamehe, usimuue. Akaniambia nisipomuua atalipiza kisasi. Nikamwambia hataweza kulipiza kisasi kwa sababu ana watoto na wewe una watoto. Basi baada ya hapo akaniambia sasa njoo, kwanza anataka kukuona kwa mara ya mwisho. Nikamwambia nisubiri nakuja nichukue boda. Basi nikaondoka kutoka nyumbani nikachukua boda. Nikamwambia basi nisubiri nichukue boda nije. Basi nikashuka, nikaondoka kutoka nyumbani nikachukua boda kweli. Nikaja mpaka huku, nyumba yenyewe siifahamu, lakini nilipofika karibu na nyumba hiyo ambayo nilikuwa nahisi ni yenyewe, nikakuta watu wawili. Mmoja ana fimbo, mmoja ana panga, lakini mwenye fimbo ndo ametangulia mbele, lakini mwenye panga ndo yuko nyuma kidogo. Kwa hiyo huyo mwenye fimbo hakutusemesha, mimi na boda tulikuwa tuko pamoja. Lakini yule mwenye panga Akaja kama alikuwa na hasira fulani. Akaniuliza, wewe ndio mke wa Sadiki? Nikamwambia ndio, mimi ndio mke wa Sadiki. Akanimulika na tochi ya simu. Akaniambia nitazame na mimi, unanijua? Nikamwambia sikujui. Akaniambia sasa twende. Kwa tukapita pembeni ya nyumba, tukafuata njia. Akaniambia twende nifate. Tukatembea, lakini wakati tunatembea huyo mwenye fimbo na kuna mwingine ambaye hana fimbo, yeye mwenye panga yuko mbele yangu, lakini huyo mwenye fimbo na huyo ambaye hana fimbo wako nyuma yangu, na huyo boda yuko nyuma yao. Tukatembea tukatembea, nikaona ni kama tunaenda mbali. Nikamwambia unanipeleka wapi? Akaniambia we twende. Nikamwambia kama umeshamuua unanipigia simu ya nini? Akanigeukia akaniambia ndio kauli yako? Nikamwambia ndio, kama umeshamuua unanipigia simu ya nini? Si umwache huko, kufa si kufa tu. Akaniambia we twende nifuate. Tukaendelea kutembea. Tumefika kama hatua, yani eneo la tukio ni kama hatua 10 na mbele. Akasimama kidogo akaangalia nyuma, ni kama anawaangalia wale wenzake ambao yuko nao. Alivyowaona basi akageuka mbele, tukaendelea kutembea. Tulifika kama hatua 6-7, tunafika sasa kwa marehemu. Akaniambia, mama, mtu wako yule pale, miguu nimekata, mikono nimekata, kama anakufaa amchukue. Mimi sikumjibu. Yeye akarudi kwa wale wenzake. Mimi nikatembea mpaka kwa mzoga wangu. Nilivyofika nikakuta kweli amekatwa mapanga ya kutosha, sio miguu ndio hamna, mikono ndio usiseme, kichwani ana mangeu ya kutosha. Basi alikuwa ni mzima bado. Nikamuita Batiale, akasema akaniangalia, asi alikuwa yuko chini. Alivyoniangalia akaniambia umekuja? Nikamwambia nimekuja. Basi hakuzungumza neno lingine tena. Baada ya hapo mimi nikawa sasa alikuwa amevaa koti, vifungo ameelekeza mgongoni. Nikafungua hivyo vifungo, nikatoa hilo koti, nikalitoa kabisa, nikamwekea kichwani, maana kichwa lilikuwa limeinama kwenye korongo kidogo. Basi nikawa nimeweka hilo koti. Baada ya muda kidogo akawa sasa anahangaika, anahangaika, akawa anahangaika japo hawezi kuhangaika kwa jinsi alivyopigwa na nini. Mguu mmoja umekatwa na panga, mguu mwingine nafikiri umekatwa na umepigwa na marungu kama sikosei. Lakini mikono imekatwa na panga, mkono wa kushoto umekatwa mara 3, mkono wa kulia kidole gumba imekatwa inaning'inia tu. Lakini kichwani hii ngozi ya hapa imeangukia huku, hapa nyuma imekatwa ya kutosha kwenda ndani. Sasa na hapa begani, bega la kulia. Nikawa nimekagua hizo sehemu nimeona, lakini sasa wakati huo akawa anahangaika anahangaika, lakini sasa mimi ni mtu mzima. Nikajua tu kwamba hapa sina mtu, maana tayari kifua kinaenda juu kinarudi chini. Sasa unajua jinsi gani mtu wakati anaondoka. Baada ya hapo nikaona sasa mtu sina. Alikuwa amefungua macho na mdomo. Ikabidi nirudishe yale macho, nirudishe na ule mdomo ufunge, ninyooshe mikono maana ilikuwa imekunjwa. Nikanyoosha mikono, nikamweka vizuri, nikamfunika na kitenge. Nikaendelea kusimama. Nilisimama hapa karibia nusu saa nzima, niko mwenyewe, hakuna mtu. Nilikuwa nasimama natafuta mawasiliano, nilimpigia mdogo wake shemeji yangu. Nilimpigia, alikuwa kule. Sasa hayo ndio nilipompa taarifa ndio akatafuta boda na yeye aje. Nikawapigia na watoto wangu, nikampata mmoja, wengine hawakupokea simu. Kwa hiyo yule mmoja aliyepata taarifa akawajulisha wenzake. Baada ya muda kidogo wakatokea mama mmoja na baba mmoja, ndo wakanikuta hapa. Dakika chache haijafika hata dakika 2 akaja kijana mwingine, wakawa watatu. Sasa tukawa wanne hapa angalau nikapata nikapata nguvu kidogo. Basi baada ya hapo akaja kuna baba mmoja ambaye ni mwenyekiti wa kijiji wa zamani. Akaja akiwa anapiga kelele, Akapiga kelele, lakini watu vijana wakaja wengi. Sasa watu wakawa wanakuja wengi sasa kutoka hii njia ya mashariki na hii ya magharibi, wakaja wengi. Akawa anawaambia vijana, nendeni kule kwa mhalifu. Nyewe vijana wa siku hizi mkoje? Vijana wa rika hili, kwa nini msipige yowe? Kwa nini mnamwachia mhalifu mpaka anaondoka, mtu ameuawa hapa? Basi vijana wakarudi kule kumtafuta mhalifu, lakini bahati mbaya hawakuweza kumkuta. Sababu ni kwamba anahisi kwamba mume wangu anatembea na mke wake.
Ilikuwaje?
Ni za kweli. Ni za kweli kwa sababu kama hiyo tuhuma haikutokea tu hivyo, maana ilitokea hiyo tuhuma ilipotokea ya mara ya kwanza alikuwa huku, lakini pikipiki ilichukuliwa kila, ila japo haikuwa wazi sana, hata viongozi wa serikali hawakushirikishwa kwenye hilo. Lakini ile ilimalizwa tu, lakini ilikuwa ni kama kitu cha kweli, na ndio sababu ya kutekeleza mauaji haya. Kwa kweli neno langu ni labda ni kwamba tu sasa, kwa sababu tayari limetokea, sina budi kupambana na hali yoyote ambayo nitakutana nayo kwenye maisha sasa.
Mimi naitwa Joseph Christopher, mwenyekiti wa kitongoji cha Meras Kicha Dudie. Jana mnamo wa saa 3:39 nilipigiwa simu na mtu anayeitwa Teofili Hussein Bakari kwamba mwenyekiti, yule mwenyekiti mwenzako ambaye anayemfuatilia mke wangu leo nimemchatisha. Kwanza alisema kwamba hiyo mipango nilifanya ndani ya siku 3, kwamba alimteka mke wake nyumbani kwake, kama anaenda chooni yuko naye ndani, yuko naye. Wakati huo marehemu alichatishwa na huu bwana Teofili kwa kupitia simu ya mke wake. Naona yeye akajifanya ndo mwanamke. Akaniambia sasa tukapanga siku kwamba tukutane wapi, kwenye shamba la Patrice. Hiyo ni juzi ikawa imefeli. Haya leo, maana hiyo ni tukio la jana, kwamba leo nimefanikiwa kwamba nimempanga tukutane wapi, kwenye miombo mitatu ambayo ni zile za hapo chini. Lakini nikaendelea kumchatisha kwamba asogee huku. Alivyosogea jamaa kaingia kingi. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeshamgonga gonga na panga. Nilivyomgonga na panga sasa hivi hali yake sio nzuri. Mwenyekiti nisaidie sasa kwenye hili, niende polisi au wote nisaidia? Nikamwambia nisubiri na kuja ili tuzungumze. Saa hiyo hiyo nikaita boda boda. Saa 3:39 usiku ndo wakati nimepokea taarifa. Hapo hapo nikatafuta boda boda kuja huku. Hapa nikafika saa 3:58 pale nyumbani kwa Teofili. Sikumkuta Teofili, nikakuta watu pale wanalalamika sana kwamba huyu jamaa amemuumiza sana mtu. Nikawaambia yuko wapi? Wakasema haonekani. Haya, mimi nilifikiri yuko huko eneo la tukio, wakati tuko niko nyumbani hapo. Mara nilipokaribia site hapo, kakutana na watu wanasema sasa yule jamaa amekata. Maana yake ni kwamba amekufa. Hapo hapo nikafika eneo la tukio ambaye ni hapa. Nilipofika amefunikwa kanga. Watu wakatoa mshaja hapa. Nikafunua ile kanga. Nilipofunua ile kanga nikakuta ana jeraha kubwa hapa. Nikasema nisiendelee kuna, nikagusa mguu, miguu yote hamna kitu. Angalia mkono hamna kitu. Saa hiyo hiyo jukumu ambaye niliochukua ni kwamba niliwatafuta akina mama wawili wenye busara, wakamzuia yule mama aliyoko ndani pale kwamba asijizuru kwa kitu chochote, aweza kujinyonga au kuichoma na kisu, kwa sababu tayari habari kasha pata. Sasa hapo hapo hawa mama nilivyowaweka ndani kwamba wamlinde huo mama, tukawatawanya wananchi walioko hapo kwamba wakamtafute mtuhumiwa haraka. Wakafanya hivyo, lakini hakupatikana mpaka na hivi sasa mtuhumiwa.